Kulingana na maafisa wa matibabu wanaosimamia sekta ya magonjwa ya figo, wametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kutembelea vituo vya afya mara kwa mara na kupimwa ili kujua afya zao ili kuepuka changamoto hizo mapema na kurahisisha matibabu.
Ongezeko la wagonjwa wa figo vimekithiri katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu katika kaunti ya Laikipia. Godfrey Mirichu ambaye ni mwathiriwa anajutia kwa kujitibu kutumia dawa za mara kwa mara alizokuwa akinunua dukani iliyomfanya kupata ugonjwa wa figo kwa kukosa kwenda hospitali na kujua hali yake.
Sasa ile dawa nilianza kukunywa ile ya antibiotic nini anti acid gari dawa ingine hiyo dawa si mchezo. Unaweza unapona tumbo lakini inaharibu maneno mengine. Sasa shida ikatokana, daktari mmoja akaniambia wewe ulimix dawa. Ile dawa napewa na huyu na yule anapewa na huyu haikuenda usawa. Hadi uliletea mimi shida. Sikuwa na hiyo shida. Ni vyakula tu sasa kuna chakula ile unafaa kukula. Usikule chakula. Unaangalia chakula ile unatumia.
Hata hivyo, afisa anayesimamia sekta ya ugonjwa wa figo Gitau Kamau kutoka hospitali ya Nyahururu amewaomba wakazi wa eneo hilo kutembelea vituo vya afya mara kwa mara na kupimwa ili kubaini changamoto hizo mapema na kurahisisha matibabu.
Now that the focus today is on kidneys, what I want to say is that before someone is identified to have kidney disease, most of these patients come to us when it is too late. Something that we are in the run to ensure that we get these patients early and we avoid the implications that come with chronic kidney disease.
Afisa huyo aidha amewashauri wagonjwa wanaougua figo wanaweza fanya kazi bila tatizo na kuishi maisha ya kawaida mradi tu wanapofuata maagizo ya daktari pamoja na kuzingatia lishe bora ili kuepuka magonjwa hayo na kuboresha afya yao.
I will advise all of us, as healthy as we might feel we are, we make a point of having regular checkups. Take your 5 minutes, take your 10 minutes, go to the nearest facility, have your BP taken, your sugar monitored, so that with early identification of symptoms, we are able to ensure that you do not progress to the last stages of these diseases. And once you have been identified, like say today you are told you have diabetes, you still have a long life to live. Yeah? When we manage you and when you take it seriously that whatever you are told by the doctor you do, you still can lead a very normal life.
Winlight Chapuk, Look Up TV, Nairobi.
Naam, habari hiyo ya hamasisho dhidi